Kama Mkaa, hii ni kampeni ambayo tumeitengeneza kwa ajili ya kuweza kuelimisha Watanzania, na tulifanya kidogo research na kuangalia kwamba Mtanzania wa kawaida anatumia kiasi gani kwa ajili ya kuweza kununua mkaa kwa ajili ya matumizi yake ya kupika, na tukagundua kwamba kuna watu ambao wananunua kopo la mkaa kuanzia 1000, mwingine 1500, wengine hadi 2000. Na ukiangalia kwa familia ya kawaida ambayo inapika milo miwili au mitatu kwa siku, hii ni kama 4000, 3000, 4000. Ukiangalia hii hela ukacalculate kwa mwezi mzima, unakuta huyu mtu anatumia hela nyingi zaidi kama 120,000 au 60,000 kwenda juu. Wakati ukiangalia Pumagas, sisi tuna gesi ambazo zina ujazo tofauti tofauti. Kuna gesi ile ya kilo 6 ambayo ni 41,000 ambayo inakuja ni gesi mtungi una gesi pamoja na mafiga yake. Kwa hiyo ukiangalia hivi ni rahisi zaidi, unakuta kwa hiyo 41,000 ukigawanya kwa siku 30 ni kama 1600 kwa siku. Kwa hiyo ukikompare ile bei anayotumia mtu kununua mkaa na bei ambayo anatumia gesi, na faida ziko nyingi zaidi, kwamba ni rahisi zaidi kutumia gesi. Moja, ni safi, ni salama kwa mazingira, na pia kuna aspect ya bei ambayo inakuwa ni nafuu kwa huyu mtu. Kwa hiyo tumekuja na hii kampeni ili kuweza kuelimisha na kuhakikisha kwamba ile kampeni ya kitaifa ya nishati safi tunakuwa tunaenda nayo sambamba ili Watanzania waweze kutumia nishati safi ya kupikia.
Na ndio maana tumekuja na hii bei kama ya mkaa na faida kibao, lengo hasa ikiwa ni kuwafikia wababa wengi iwezekanavyo kusudi tuweze kuweza kubadilisha familia zetu kule nyumbani. Na ndio maana tumejaribu pia kukokotoa bei hii ya gesi kutoka kwenye bei ya mkaa kuja kwenye bei ya gesi, kuona namna gani wababa wajitafakari kwamba unatumia 120,000 kwa kuacha shilingi 3,000 au 4,000 kila mwezi kila siku nyumbani, wakati ambapo unaweza kutumia shilingi 24,000 kwa kujaza au ukanunua mtungi mpya kwa shilingi 41,000 au kwa shilingi 66,000 kwa mtungi wa kilo 15. Kwa hivi, kwa sababu sisi wababa ndio watafutaji na ndio ambao tunahakikisha pale nyumbani panapikwa, pale nyumbani panakuwa na mazingira ya mapishi, basi ni wasihi wababa wote wa Tanzania ya kwamba tubadilike na tuingie kwenye matumizi ya nishati bora na nishati safi, tuachane na nishati ya mkaa, nishati ya kuni na nishati nyingine zote ambazo.
Tunampongeza sana, tena azidishe juhudi ya kutuletea. Tunamshukuru mwanamke mwenzetu, katusaidia sana, katutoa kwenye shida, katuweka kwenye raha.